Taarifa kubwa kutoka ICC, tunaambiwa kwamba mwendesha mashtaka mkuu wa ICC ametetea kibali cha kukamatwa kwa Netanyahu. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa pamoja na uhalifu ameiambia VOA kwamba haki lazima itendeke baada ya kutafuta kibali cha kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo. Karim Khan amesema kwamba ni muhimu kuonyesha kwamba mahakama itashikilia mataifa yote kwa kiwango sawa kuhusiana na madai ya uhalifu wa kivita. Pia alifurahishwa na uamuzi wa serikali mpya ya Uingereza ya kuacha kupinga kutolewa kwa hati ya kukamatwa kwake. Kuna mabadiliko na ninafikiria ni ya muhimu kuhusiana na sheria ya kimataifa pamoja na serikali mpya, na nadhani hilo linakaribishwa, Bwana Khan aliwaambia waandishi wa habari. Pia ametoa vibali kwa viongozi watatu wa Hamas, wawili kati yao wakiwa wameuawa. Katika mahojiano mapana ameelezea kuwa ICC ilihitaji kuomba vibali vya kukamatwa kwa viongozi wa pande zote mbili ili kuhakikisha watu duniani kote wanaona kuwa mahakama ilikuwa inatumia sheria kwa usawa kulingana na viwango fulani vya kawaida. Huwezi kuwa na mtazamo mmoja kwa nchi ambako kuna uungwaji mkono, iwe ni uungwaji mkono wa NATO, Ulaya pamoja na nchi zenye nguvu nyuma yako. Mtazamo tofauti ambapo una mamlaka ya wazi, aliongeza kiongozi huyo. Nchini Haiti pale tunaambiwa kwamba nchi hiyo imetangaza hali ya dharura nchini kote kutokana na utovu wa usalama. Hali ya dharura nchini Haiti imeongezwa hadi katika maeneo mengine kutokana na magenge ya watu wenye silaha ambayo tayari yanadhibiti sehemu kubwa katika mji wa Port-au-Prince. Machafuko katika taifa hilo la Caribbean yamepelekea karibu watu 580,000 kutoroka katika makazi yao, uhaba wa chakula ukishuhudiwa wakati huu pia magenge hayo yakionekana kusambaa katika miji mingine. Hatua hii imethibitishwa na msemaji wa waziri mkuu katika nchi hiyo, vita dhidi ya watu wenye silaha vikielekea kushika kasi. Siku ya Jumatano ya wiki hii, waziri mkuu wa nchi hiyo ambaye ni mrithi wa kiongozi ambaye ni Henry ametangaza kwamba aliongoza zoezi la utoaji wa vifaa ikiwemo silaha kwa jeshi la Haiti pamoja na polisi wa kitaifa na kuwawezesha kuchukua tena maeneo ambayo yalitekwa na waasi. Tangazo lake limekuja kuelekea katika ziara ya waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken katika taifa hilo. Marekani ndiyo mfadhili mkuu wa ujumbe au Umoja wa Mataifa ambao waziri mkuu wa zamani Henry aliomba mwaka wa 2022 kusaidia katika vita dhidi ya magenge. Kikosi cha kwanza cha polisi cha Kenya chenye maafisa 400 kiliwasili nchini Haiti, wanasema kati ya mwezi Juni na Julai, mataifa mengine yakiahidi kutuma maafisa wengine 2500. Licha ya ahadi ya kutuma polisi zaidi nchini humo, bado wanasema ahadi hiyo haijatekelezwa. Muda wa ujumbe wa sasa ukitarajiwa kukamilika mwanzoni mwa mwezi Oktoba. Karibia watu 580,000 ni wakimbizi wa ndani nchini Haiti, karibu watu wengine milioni 5 wakiwa wanakabiliwa na balaa la njaa katika nchi hiyo. Na pale Gaza tunaambiwa kwamba watu watano wameuawa katika shambulio la Israeli katika Ukingo wa Magharibi. Jeshi la Israeli limeendelea kutekeleza mashambulio mazito katika ukanda wa Gaza, kulenga ngome za Hamas na kusababisha mauaji, huku watu watano wakiuawa katika eneo la Tubas kwenye Ukingo wa Magharibi. Wanasema vita vinaendelea wakati huu, shirika la afya duniani WHO likisema kwamba limefanikiwa kumaliza awamu ya kwanza ya kutoa chanjo ya polio kwa watoto takriban 200,000 katika ukanda huo. Katika hatua nyingine, kundi la Hamas limeshutumu hasa waziri mkuu wa nchi hiyo wa Israeli Benjamin Netanyahu kwa kujaribu kuzuia upatikanaji wa mkataba wa kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Kauli ya Hamas inakuja baada ya Benjamin Netanyahu kusema kuwa kundi hilo lilikuwa limekataa mapendekezo yote ambayo yaliyomo katika mkataba uliowasilishwa na pande zote kujadiliana. Mpaka sasa hakuna matumaini ya kupata mkataba huo, huku kila upande ukishikilia msimamo wake. Israeli inataka kuendelea kudhibiti ukanda wa Philadelphia kati ya Gaza pamoja na Misri, kuzuia Hamas kuingiza silaha, suala ambalo kundi hilo linapinga na kutaka jeshi la Israeli liondoke katika mpaka huo.
Tangu mwishoni mwa wiki iliyopita, Waisraeli waliandamana kwenye miji mbalimbali kushinikiza kupatikana kwa mkataba wa kusitisha vita na kuachiliwa huru mateka, lakini Benjamin Netanyahu amesema kwamba wanaopaswa kushindikizwa ni Hamasi na wala sio yeye. Na tunaambiwa kwamba takribani watu 4 wameuawa na 9 kujeruhiwa siku ya leo baada ya kupigwa risasi katika shule ya upili katika kitongoji kikubwa cha Atlanta kusini mashariki mwa Marekani. Mamlaka imetangaza mshukiwa mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14 amekamatwa. Vifo 4 vya watu 9 waliopelekwa katika hospitali mbalimbali wakiwa na majeraha. Ofisi ya upelelezi katika jimbo la Georgia imesema kwenye mtandao wake wa X, mshukiwa huyo yupo kizuizini na yuko hai. Wanasema ni mvulana mwenye umri wa miaka 14 tu. Kijana huyo alijisalimisha haraka baada ya polisi kuingilia kati na atashtakiwa kwa mauaji. Chris Hollins, mkurugenzi katika ofisi ya upelelezi katika jimbo la Georgia, amewaambia waandishi wa habari watu 4 wameuawa, ni wanafunzi wawili pamoja na walimu wawili. Polisi wa shirikisho la Marekani FBI wameonyesha kuwa walitoa ripoti mnamo mwaka wa 2023 juu ya kijana huyo ambaye alitishia katika mtandao wa kijamii kutekeleza shambulio la risasi shuleni na picha za silaha kama uthibitisho. Kufuatia taarifa hii, mkutano huo umechunguzwa na vyombo vya kisheria katika kaunti jirani za Winder, lakini anakana kuwa muhusika wa vitisho hivyo, huku baba yake akidai kuwa kijana huyo hakuwa na silaha nyumbani, shule wala eneo hilo pia, huku baba yake akidai kuwa kijana huyo hakuwa na silaha nyumbani, shule au katika eneo pia zimearifiwa ili mshtukiwa awe chini ya uangalizi zaidi. Wakati huu hakukuwa na sababu yoyote ya kukamatwa au hatua zaidi ya vikosi vya usalama, FBI vimesema katika taarifa yake. Magari mengi ya dharura pamoja na vikosi vikubwa vya polisi yametumwa katika shule hiyo ya upili katika mji wa Winder, kilomita 70 kaskazini mashariki mwa Atlanta. Mauaji hayo ni ya hivi punde zaidi katika mfululizo wa kusikitisha ambao umekumbwa shule kadhaa nchini Marekani kwa miongo kadhaa, jambo lisiloweza kulinganishwa na dunia nzima. Hatuwezi kukubali matukio haya kutokea mara kwa mara, amesema katika taarifa hiyo Rais wa Marekani Joe Biden, ambaye kwa miaka mingi amekuwa akijaribu kila mafanikio kudhibiti vyema upatikanaji wa silaha. Lazima tukomeshe janga hili la ghasia pamoja na bunduki katika nchi yetu mara moja na kwa wote. Makamu wa Rais Kamala Harris amesema pia hakuna sababu za kustahimili hili, ameongeza mgombea huyo wa rais kupitia chama cha Demokrati wakati wa hotuba yake. Anasema ni janga lisilo na maana ambalo linakuja baada ya mikasa mingi isiyo na maana na ni jambo la kuchukiza sana kila siku kutokea katika nchi yetu. Marekani, wazazi wanalazimika kuwapeleka watoto wao shuleni wakijiuliza iwapo watoto wao wanarudi nyumbani wakiwa hai ama la. Huyu ni mwenda wazimu, tunapaswa kukomesha tabia hii.